Wala mayo ninza mwako huku mwanene mlimola kukae mwaleka kamola. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Sengerema, Mheshimiwa Kamisa na mkuu wetu wa wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Sengerema kaka yangu Tabasam, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya na wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo wa Chama cha Mapinduzi, kwa heshima kubwa itifaki imezingatiwa. Habarini za mchana. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, kama nilivyokwisha tambulishwa, mimi naitwa Alexander Pastori Munyeti, ni mbunge wa jimbo la Misungwi, lakini kwa heshima kubwa ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi katika serikali hii ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Ilimpendeza miezi minne iliyopita nami nimsaidie kwenye eneo hili la mifugo na uvuvi. Kwa kweli kihistoria, nataka nikiri wazi kwamba Tabasam ni kakaangu na ni kakaangu katika mambo mengi sana. Jambo la kwanza, amekuwa ni mkweli sana, hasa hasa wakati anachangia mambo yake bungeni. Kuna wakati sisi tuliokaa serikalini muda mwingi, kuna mambo alikuwa anayasema unaogopa, unamfuata baada ya kuongea, unamuuliza hili ulilisemaje? Lakini alichokiongea leo ndicho ataongea kesho na ndicho ataongea kesho kutwa. Hongereni Wanasengerema kwa kupata mbunge mkweli. Kwa kweli nimesikiliza, nilikuwa naangalia hotuba yake hapa, yuko kwenye namba 2. Niombe radhi sana kwa kukatisha hotuba yake, na hapa kuna mambo 12 aliyoyaandaa kuwaeleza wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo. Sasa hapa bado mambo 10, na mimi kwa kweli muda wangu leo na mikutano mingine miwili, nimeomba nimkatishe ili nihudhurie pia na mkutano huo, na kama alivyosema, nimetokea Mtwara, tumeendesha tangu jana, tumekesha na bado tunatakiwa tufanye kazi kwa faida ya Watanzania. Sasa ilibidi nije hapa. Kwa hiyo niwaombe radhi sana Wanasengerema kwamba hotuba hii itaendelea baada ya mimi kuondoka, lakini nataka kuzungumza mambo matatu tu kabla sijaondoka. Jambo la kwanza, Wanasengerema majirani zangu, na mimi mwenyekiti nikujulishe kuwa kazi nilianzia Sengerema, Tabaruka Secondary School. Sijui kama wanatabaruka hapo hapa. Sikukaa sana kwa sababu nilikuwa safarini. Miaka hiyo, kipindi hicho mkuu wa shule alikuwa anaitwa Upendo Kankana.
Ndio.
Dada mmoja hivi alihamia Moshi baada ya muda kidogo.
Kusini.
Nataka kusema jambo gani? Kama kuna jambo la msingi katika yote Wanasengerema mnayopaswa kujivunia, kama kuna jambo ambalo mnapaswa kutembea kifua mbele, kama kuna kitu ambacho mnapaswa kukilinda kwa gharama yoyote, kama kuna mtu mnatakiwa kumpenda kwa thamani yoyote, ni mbunge wenu Tabasam. Kwa sababu gani? Unajua sisi wanasiasa tuna ndimi hizi. Kuna ndimi ya sebuleni na ndimi ya chumbani. Ndimi ya sebuleni ndiyo inaweza kukupaka mafuta, tule hamo, tule hamo, tule hamo. Lakini chumbani ninapoongea na mke wangu naongea vitu vingine. Nyie pia si viongozi? Kama mtu amekuja kwako humpendi, ukiwa naye sebuleni utacheka naye kama vile unampenda sana. Ukirudi chumbani, siri anaijua mke wako, umpumbavu wewe izira tena. Nataka niwaambie Wanasengerema, upendo alionao mbunge wenu dhidi yenu sebuleni na chumbani, kauli yake ni hiyo hiyo.
Mkishindwa kumheshimu, mkishindwa kumpenda, mkishindwa kumlinda, hiyo itakuwa ni hasara yenu. Nataka niwaambie, mtapata hasara ambayo hamjawahi kuiona. Ni kweli yanasema maneno, atasomi leo. Uongozi na kusoma ni vitu viwili tofauti. Uongozi ni mtu anazaliwa nao. Mungu anaumba kiongozi. Ndio maana Tabasam amezunguka na mafuta yake, kazunguka na mafuta yake. Mungu anamwambia zunguka na mafuta yako, lakini breki ya mwisho utawaongoza Wanasengerema. Kwani namboja Wanasengerema, hili jimbo ni jipya?
Hapana.
Amwacha agola basomi bakawekelani.
Bingi
Hapa tunaposema uongozi ni mambo ya kuzaliwa na Mungu na sio kusoma shule. Mimi pale Misungwi kuna mzee wangu mmoja anaitwa Dalali Shibiriti. Miaka 10 alituongoza Misungwi. Aliishia darasa la 7, na la 7 sina uhakika sana kama alimaliza. Lakini nimeingia pale mimi niliyemsikia sana mawizarani akitafuta miradi ni Shibiriti, na wengine sijawahi kuwasikia. Na shule ya kwenda, tafasiri yake ni kwamba hakuna uhusiano kati ya kusoma shule na kuongoza watu. CCM oye!
Oye.
Na ndio maana CCM kamati kuu ikamteua Tabasam, kwani alikuwaona wasomi.
Wa.
Ona kuniambia ni CCM ina wajinga mpaka juu. Niliangalia nikapima nikasema hawasomi tena hawa na wale walidudu. Unaweza ukasoma na bado akili huna.
Una.
Uongo kweli? Na waliosoma wapo wenye akili na wapo ambao hawana kila kitu. Unakuta mtu ana digrii moja, ana digrii ya pili, ana digrii ya tatu, lakini amesala ngeleka digrii kamkwanja. Uongo kweli? Kwani hamwajui hao? No, hamwacha ngula masomi. Kwani utabasamu wao kwanja? Kwa hiyo hii habari ya mambo ya usomi, mambo ya kutokusoma, kwani ukano banga wa digrii.
Eko bingi tu.
No bali kwa mingi. Na abatena jo bali kwako. Abatena jo habingi. Lakini si viongozi kwenye meno yenu. Niyo ndio hayo chagolo mwishingi ndio mnaongea lugha hii.
Moja.
CCM oye!
Oye.
Sasa hiyo nimechomekea, haikuwa sehemu ya hotuba yangu. Sengerema safi.
Safi.
Naomba sasa nirudi kwenye hotuba yangu ili niwaage wana Sengerema, nizungumze mambo mawili matatu ambayo nimepanga kuyasema. Moja, kwanza nimepokea yapo ambayo yanahusiana na masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya barabara, na baada ya hapa nitachukua hiyo hotuba takwenda kuwaandikia wote ambao wameguswa kwenye maeneo yao, kwa maana ya wizara zote mtambuka ambazo zimeguswa, na kwa bahati nzuri na Mheshimiwa DC yuko hapa, mengine anamhusu yeye ameyasikia, lakini yale yote yanayokwenda kwenye mawizara mbalimbali, hotuba hii itaniongoza kuwaandikia Sengerema wanasemaje siku ya leo nilipokuja hapa. Lakini nikiwa hapa pia serikali iko hapa na inasikia vizuri. Hilo la kwanza, kwamba yote yaliyosemwa hapa nimeyapokea na yote tutakwenda kuyafanyia kazi kadiri ambavyo inatakiwa. Lakini jambo la pili, ndugu zangu wana Sengerema, yako yaliyosemwa hapa yanayohusu moja kwa moja Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na mengine Mheshimiwa Tabasam amekwisha niambia mara nyingi sana juu ya ukarabati wa mabwawa yaliyo katika jimbo la Sengerema. Tayari tumeshatenga fedha na muda wote fedha hizo zitakuja kwa ajili ya kuanza ukarabati wa mabwawa haya ambayo Tabasam ameyasema kwa muda mrefu. Yako mengi sana aliyoorodhesha, siwezi kuyataja hapa. Tutakapoanza kazi hiyo nadhani mtakuja kuyaona wenyewe jinsi ambavyo tumejipanga. Jambo la pili ni ukarabati wa soko la Sengerema, soko la samaki. Hapa kuna soko kubwa, na kwa taarifa ni kwamba soko hili ndio tunalitegemea lilishe maeneo mengi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, ikiwemo ni pamoja na Bariadi, mkoa wa Simiyu, Shinyanga, hata Misungwi hatuna soko kubwa kama hili.
Misungwi.
Kwa soko hili tunalitegemea sana, tutaleta fedha kwa ajili ya kulikarabati, kujenga vyoo, kulikarabati liwe la kisasa. Itakuwa ni soko la kisasa ambalo litakuwa na uwezo wa kusambaza samaki vizuri zaidi kwenye maeneo yote ya kanda ya Ziwa, kwa sababu hapa ndio wanapatikana samaki wengi.
Wala Nyampurukano, hili ni soko la Migombani, linaitwa Nyampurukano Migombani.
Nyampurukano, lile soko la Nyampurukano tutakuja kulikarabati, na kwa sababu Mheshimiwa DC yuko hapa, tutaleta fedha, tutaomba uzisimamie vizuri ili ziweze kutumika zinavyotakiwa na wadokozi wasiguse hata kimoja.
Jambo la tatu ni kufufua miaro yote iliyokufa. Nimesikia mzee mmoja huko anasema kuna barabara inakwenda kwenye mwaro, mnakusanya mapato, lakini barabara ni mbovu. Hilo nalo tumelichukua. Tazungumza na watu wa Wizara ya TAMISEMI kwa maana ya TARURA, waje wakarabati ile barabara ili tuufufue ule mwaro uweze kufanya huduma inavyotakiwa. Lakini waombe wana Sengerema, nyinyi ni wavuvi wazuri. Sasa hivi dunia inakwenda inabadilika badilika. Ule uvuvi wa zamani wa kurusha nyavu kwenye maji hata hujui kuna nini kinafanyika kinatokea kule, huo nao tuondokea nao. Sasa hivi serikali inagawa boti. Zile boti ni za injini. Zile boti zinakuwa na nyavu, zinakuwa na GPS, zinakuwa na chombo cha kukwambia samaki wako wapi, nenda kawavue. Ikina kale ndio ya kuyoja tulivuka ulivuka, hiyo na yenyewe inakwenda inapitwa na wakati. Sasa karibuni wizarani, mkiweza mkaanza na afisa uvuvi wa halmashauri pale, atawaelekeza namna ya kufanya, namna ya upatikanaji wa hizo mitumbwi, wa hizo boti, ili mtakapopata boti muweze kujinufaisha wenyewe kwenye maeneo yenu. Lakini kwa sasa hivi pia tuna kitu kinaitwa uvuvi kwa njia ya vizimba. Humo humo ziwani mnaweza mkavua mkaongeza samaki. Wale mafuvuvi ukipata siku moja Mheshimiwa Tabasam, unaweza kaita mwenyeviti wa kata wote na makatibu wao na waelezi wao na wenyeviti wa matawi na makatibu tawi, wakafundishwa namna ya uvuvi wa vizimba unapokuwa. Alafu baada ya hapo na wenyewe wakajifanyia huko kwenye maeneo yao ili wapate tija zaidi katika maeneo yao. Na kama mtakuwa tayari, mimi niko tayari kuja kuzungumza na nyinyi kwenye hilo, na tutakuja na wataalamu. Limesemwa hapa la ujenzi wa uzio tumeshalichukua na tutakwenda kulifanyia kazi. Yaliyosemwa ni mengi kusema kweli. Nikisema yote nirudie hapa, Mheshimiwa Tabasam umeongea mambo mengi na umeongea kwa hisia kubwa sana. Na hata siku ile nakuona kwenye TV unalia nilishangaa. Nikasema bora mwale lilaki. Lakini nilipokuja kufuatilia kwa ndani nikagundua una haki ya kulia kwa sababu umeingia kwenye ubunge katika kipindi kigumu ambacho bunge ni kama vile lilikuwa limetelekezwa. Jimbo ni kama vile lilikuwa limeshurula. Yaani kila mtu anashurula, anashurula, ndio huo mwenye jimbo. Sasa umeingia kwenye kipindi kigumu sana. Na katika kipindi hicho ndio maana mambo yamekusonga songa, yamekusonga songa, ili uweze kuyatatua lazima ulie kidogo. Lazima ulie kidogo. Na mimi nafikiri kwa Sengerema jinsi ilivyokuwa imetelekezwa, unatakiwa ulie zaidi. Tarubu ina neno. Bila kiete tabasamu, kwa sababu watu hawa walikuamini na kukuheshimu wakakupa kura za kishindo. Majibu yao hawa ni kuwatumikia. Na kuna mambo unayafanya hata mimi nilikuwa serikalini kama mkuu wa mkoa bado sijafanya. Nikiri wazi kabisa. Yangu Mbarika haikuwa kwenye kipaumbele changu. Kwa hiyo mimi sikuifuatilia. Yaani sikufuatilia. Hiyo nasema ule ukweli kabisa. Taa za barabarani mimi haikuwa kipaumbele changu. Tabasamu amehangaika na taa za Misungwi mpaka amezipata. Anahangaika na taa za Sengerema, anahangaika na taa za wapi? Sasa na kwa kuwa nimekuwa naibu waziri wa mifugo, kuna mambo mengine nitakuwa nachomekea kwa Tabasamu. Kwa hiyo atakuwa ni mbunge msaidizi wa jimbo la Misungwi, wakati huo akiwa mbunge wa jimbo la Sengerema.
Kwa nini? Kwa tu hiyo ndogo ndogo. 46, 49.
Kwa sababu ukiwa hapa pia huwezi kuuliza swali serikali, wewe ndio serikali. Hapo chene. Kwa hiyo mbunge msaidizi wa jimbo la Misungwi nataka niwatangazie ni ndugu Tabasam wa Sengerema.
Haya.
Huyu jamaa nataka niwaambie haogopi mtu yoyote hapa duniani.
Haya, haya, haya.
Ole bwana, mimi wanaibua sisi nimekuja hapa kwenye mkutano wenu. Hapo yeye ngatu. Sasa ameniacha hapa. Ameniacha mimi nashangaa. Sielewi sasa hivi tunafanyaje? Mkutano unaendelea au ndio umeahirishwa? Mimi nikamuuliza mwenyekiti, hapo nani niinge nani? Mwenyekiti akaniambia hapana, anarudi. Hapo ile bwana niinga tu. Huyu jamaa haogopi mtu hapa duniani. Kasema subiri hapa nakuja, kaenda. Kamaliza mambo yake, alikuwa anafanya mambo gani mimi sijui. Anasema alikuwa ameenda msikitini, sawa. Karudi. Karudi, tumeendelea na nyinyi mmetulia. Mmeonyesha heshima kubwa sana wanasengerema kwa mbunge wenu. Hongereni sana. Mimi jirani yenu nitawapa ushirikiano wa kutosha. Mbunge wenu tunafanya kazi nzuri, na kwa bahati nzuri sana amekuwa kaka yetu mzuri kwa ushauri na mambo mengine yote.
Amekuwa akituongoza na kutusaidia pale ambapo tunahitaji mawazo yake. Naombeni sana Wanasengerema muendelee kumlinda, kumtunza na kumpenda, na muda ukifika muongeze tena. Uongo kweli? Wangapi watamuongeza? Onyeshe mkono. Sengerema oye! Wangapi wanakwenda na Mama Samia? Onyeshe mkono. Sengerema oye! Nilikuwa naona taratibu, nafikiria hivi, Sengerema nyinyi mna utaratibu gani? Kwa sababu tunajua kila jimbo ina utaratibu kake. Waliokuwepo walikula 10 na ngapi?
Na tano.
Kwa hiyo baada ya 15 ndio mwanze mazungumzo ya nani anakuja. Hapo jana sisi kule Misungwi huwa tuna 20 20. Kwa hiyo mimi nimemaliza hii mitano, bado 15 ndio tuanze mazungumzo ya nani anafuata. Kwa hiyo hapa nataka niwaombe Wanasengerema, kwa mipango hii anayokwenda nayo mbunge wenu kwa kushirikiana na nyinyi, anzeni kuzungumza mabadiliko baada ya miaka 10 na ngapi?
15.
Alafu nataka niwaambie ili usirudishe mwandishi wa habari, kwamba mradi huu na uanzisha utaisha baada ya miaka 6. Sasa ikisha mitano mmemtoa, anayekuja naye anakuja na miradi yake, anaanza naye upya tena. Mitano mmetoa, anakuja mwingine na ndio maana Misungwi akasema haiwezekani, sisi tunakupa 20, ukimaliza 20 miradi itakuwa imeshakamilika yote. Na nyinyi Sengerema mkitoa 15 kama mliyempa, kuna shida gani?
Hakuna shida.
Kuna shida gani? CCM oye! Niwapongeze sana serikali ya wilaya kwa kazi nzuri, endeleeni kumpa ushirikiano mbunge wetu. Kwa kweli kakaangu nakupongeza sana na kutakia kila la heri. Mungu akupe maisha marefu, uendelee kuwasaidia Wanasengerema. Asanteni sana kwa kunisikia.